Tournament ambayo ilianza tarehe 4 na imemalizika leo tarehe 28. Tournament imekuwa mzuri, sijapata changamoto mingi sana kwa sababu tulikuwa tumejipanga kama kamati vizuri, na timu zote ambazo zilianza tournament yangu kwa saiti ya 20 zote zilimaliza za wavulana, tena timu 8 za wasichana pia zikamaliza vizuri, na tena tukakuwa na timu ya pale pale ya timu 6 pia zimemaliza vizuri. Leo hii niko na furaha kwa sababu unaweza anza kitu na kikose kumalizika, lakini mimi naona kama hatujakuwa na malumbano, hatujakuwa na kupigana, hatujakuwa na indiscipline. Watu wote wa Bumula wamekuwa tulivu, wa players wamekuwa watulivu, hatujapata injury ambayo inaweza tatiza mchezaji. Sasa kwa hiyo nawapatia kongole watu wa Bumula, wachezaji na kwa jumla community. Timu ya wasichana ya zenye ambayo zimecheza, Kware imechukua kikombe ya wasichana, alafu timu ya wavulana ya Bumula imeshinda Kware kwa penalty, ambayo Bumula imechukua kikombe cha Nyoti Youth Tournament. Hutarajia mambo mengi kwa sababu ya nafasi ambapo nimewekwa na Gavana Lusaka. Mimi ndio chief protocol na kijana peke yake ya mkono wa hii county ambao kila mtu ananiangalia huku Bumula. Watarajie mambo mengi kwa sababu mimi ni kijana ambayo niko ground, kusikiza ground vizuri, na gavana amenipa hiyo wakati wa kuja kukaa ground na kusikiza watu wetu, ambapo hii matunda lazima tukule wote. Kila mara tutakuwa na hii michezo kama hii, tutahakikisha kwamba vijana wetu wako na kitu cha kufanya kila wakati. Sasa tunahakikisha ya kwamba hii wakati vijana wetu wanafunga shule, tutakuwa na michezo kama hii. Ihakikisha kwamba vijana wakiwa occupied, kama wakiwa na mpira wa kufanya, tunaona inawazuia kujiingiza kwa maovu kama mimba za mapema, ulevi wa kiholela na wizi ambao huenda washikwe na washitakiwe kwa makosa kama hiyo. Na nitaendelea kunacha talents za vijana, na wakati nimekuwa kama hii, nimefurahi kwa sababu timu coaches wa timu ya Nzoia ame-identify vijana wangu wanne ambao wanaenda trials wakati msimu inaanza, na tena nime-identify na supermarket ambao inaenda kuniandikia wasichana wawili kwa supermarket ya Ethias. Tena niko na furaha kwa sababu ya Asha, hiyo foundation ya Mamaris pia imekubali kunipatia nafasi ya kuajiri vijana ambao tumecheza nao huu mpira. So watu wa Bumula waweke imani kwangu na waweke imani kwa serikali ya gavana, na tutaendelea kuwasaidia kwa sababu mahali nakaa kama gavana akifanya kazi, sisi wote lazima tumusupport. Kama saa hii watoto wakienda shule, tunahakikisha kama county governor anahakikisha kwamba watoto wanaenda kuwa na bursary waende shule, alafu scholarship wenye wako kwa scholarship pia tunahakikisha scholarship iwekwe kwa mapema, watoto waende shule bila kufukuzwa. Na vile vile mwaka ujao ninaona governor ameandaa wakulima, tunaenda kuwa na mbolea ya kutosha mapema na mahindi. Vile vile tukiongea hivi, nimeona barabara ambazo zimepeana award kuanzia next year, barabara hizi zote zitaanza kuwa kutengenezwa. Na tukiongea hivyo pia tumepeana trade loan, kama gavana amepatiana trade loan ambayo inasaidia wanabiashara wadogo wadogo. Hiyo tunashukuru. Hapa tukiongea hivi hapa Bumula tuna street light. Street light hizi zinasaidia watu wa Bumula na kaunti mzima, watu wafanye biashara mpaka 24 hours. Na tena ukiwa na stima kama hii inazuia wizi na insecurity. So vitu kama hizo tuna kama kaunti lazima watu wa Bumula tusherekee na tufurahia kwamba Mheshimiwa Lusaka anaendelea kufanyia watu yenye yote ambayo aliwaagiza wakati wa kampeni. So mimi kwa niaba ya gavana, mimi nikiwa kijana wake wa mkono na watu wote wa Bumula, na waomba tusapoti Mheshimiwa gavana atimize haki zake zote, alafu siasa itakuja baadaye. Na tunajua murithi wa gavana ni gavana mwenyewe atatupatia mtu wa kumrithi. Hii kelele ambazo zinaendelea hizi, hii ni kelele tu za jura. Wakati bado watu watulize mpira mpaka vile signal ya gavana Lusaka atapatiana ni nani atakuwa mrithi. Wakati tulianza huu mpira tulikaa na hospitali Na tukaweka mikakati wakati mipira ilikuwa inaendelea kila siku, tumekuwa na wahudumu wa SHA ambao walikuwa wanakuja wakielimisha, wakiandikisha watu wetu. So natumai kupitia kwa hii Nyoti tournament, hii hospitali na watu wa SHA wamenufaika sana, kwa sababu watu wetu wamejitokeza, na nawahimiza tena waendelee kujitokeza, wajiandikishe, kwa sababu saa hiyo ukipata shida huwezi kutoa pesa kwa mfuko, lazima ujiandikishe. Ukipata shida lazima hiyo kadi itakusaidia. So na waomba watu wa Bumula mkujitokeze vizuri, mkuje mjiandikishe na tuhakikishe ya kwamba pia sisi tunatibiwa na hiyo kadi ya SHA.
Erick Nyoti kuwa chief officer. Eric pesa yake inafanya Bumula inafikia kila mmoja. Analeta mipira, watu wale walikuwa dormant, tunaangalia tournament yake, anapea watu zawadi. Timu saa hii sasa leo ni timu karibu 24. Na kila timu anahakikisha kila timu inapewa poli, inapewa uniform, inapewa na pesa. Imefanya wamama katika huu uwanja wenye wanafanya biashara leo wameuza. Maduka ya Bumula leo wameuza. Mimi kama Nyoti nataka kupongeza Gavana Makelo Lusaka kwa kuinua huyu mtoto. Ni mtoto mwenye uliona, ni mtoto mwenye anafikishia ujumbe kila mahali anafikisha ujumbe wako kila mahali anakoelekea. Asa Eric, nataka kushukuru tena. Wakati umesema Gavana Lusaka ndio atakupa barabara ya mwelekeo wa mtu mwenye anataka kuwa gavana wa jimbo la Bungoma. Sisi tumeangalia tu Gavana Kenneth Lusaka, utupe mwelekeo, yule mtu atakulinda sisi watu wa Bumula kama wewe venye unatulinda. Maana tunaweza kuwa tu sisi tumengoja tu sauti yako, mara utatupa barabara kupitia kwa Nyoti, sisi tutafuata tu hiyo barabara.
Chairman wa Bumula United. Kwanza nitaanza na kushukuru Mr. Nyoti, ametusaidia sisi kama timu kwa kutusaidia mpira wakati tunaenda mahali pengine, transport nini. Nitaendelea kumwelekeza pongezi kwa sababu kama si yeye huku Bumula hatungekuwa tunasonga. Nitashukuru game ya leo kwa sababu tumeshinda, hiyo ni pongezi kwetu, na naendelea kuomba Mr. Nyoti, tuko na wewe na tunakuomba uendelee kutembea na sisi.
Bumula, nashukuru Mheshimiwa Nyoti kushika vijana kwa mikono miwili, kuletea talanta, pengine tunaweza fikia hapo mbele kidogo. Nashukuru kwa hizi timu zote zimejaribu kucheza tournament yake. Mungu amsaidie, amtie nguvu, ili season nyingine tena akisema anatoa hii tournament, tuna support wakubwa wakuja wamsaidie kwa kulingana na tournament yake. Alafu kuanzia kwa saa hii mimi kwa field yangu si kuanga na mpira hata maana sababu nimejaribu nimepata mpira, wachezaji watapata mpira kufanya mazoezi, hao vijana watakuwa busy, hao watakuwa wanarandaranda pengine wakipiga pangi. Sasa Mheshimiwa Nyoti hata tena tournament nyingine kuja saidia tena mpira ingine tena, tuko na vijana wadogo wadogo wa miaka kama 18, 16 hapo hivyo ama 10, pia tunataka tuwatrain wakuwe na talent. Tukishika hiyo mikono tutasema ni asante.